Do not take us backwards.
Guys, nilikwambia kwamba hii government ya William Ruto, his close allies washaanza kupiga big U-turn because mambo William Ruto mwenyewe amezungumza. Unajua walikuwa wanafikiria kwamba Murkomen alizungumza kwa kichwa yake mwenyewe, but ukweli wa mambo ni kwamba kumbe orders zilikuwa zinatoka kwa Rais William Ruto. So Mudavadi ameshangaa, Aden Duale ameshangaa kuona Rais William Ruto anasema ya kwamba shoot them legs, shoot and kill. Unaona watu wangu hawajawahi witness any president ambaye amekuwa akiongoza hii nchi ya Kenya akisema ya kwamba shoot, even if Wakenya wamefanya nini, hakuna siku utaonekana ukisema kwamba shoot them. Unaona watu wangu, hiyo utakuwa unatumia wanapolisi vibaya, na ndio maana wanapolisi pia wameanza kugeuka, wanasema kwamba no, kama huyu ndio rais anatuambia tu shoot and kill, na hawa ambao tunaenda kuwa shoot ni mandugu zetu, madada zetu, so kutakuwa aje watu wangu? Unaona watu wangu, so that's why Mudavadi anazungumza kwa hii video, nataka usikize. Ameanza kupiga big U-turn, wants to exit William Ruto's government. Then that's why Aden Duale anasema ya kwamba Moi ali hand over powers to Kibaki peacefully. Then Kibaki pia aka hand over powers to Uhuru Kenyatta akiwa na William Ruto peacefully. Then Uhuru Kenyatta aka hand over powers peacefully to William Ruto. Then William Ruto ameanza kuharibu. Huyu ni Aden Duale na Mudavadi wamepiga big U-turn. Hey, guys, and show me like video. Sikiza.
Let us ponder and reflect on some of our actions as we also ask the security agencies not to injure citizens when they express their constitutional right. Also, in equal measure, request the citizens, when you protest, please also respect the rights of others.
Mpaka anasema goga piga mtu risasi mguu. By the way, if he has forgotten, Lex Masai died because he was shot on the leg.
Also want to be candidly very clear that shoot to kill or shoot to maim or shoot to injure order is not congruent to our constitution.
There's no need for dialogue. The law is clear. The law is laid out. Just implement the constitution and move on. You are talking about the kind of things we have, like the runaway debt. If we just follow the constitution, we would not be there. So these dialogues and whatever is an attempt to have this thing to remove the struggle away from the common man.
We also had a peaceful election. Walisema battle royale or royal battle. Hiyo battle mwananchi alikamilisha wakati tulipiga kura. I want to appeal to members of the Fourth Estate. Please, let us get out of the election mode. The battle royale was determined by the Kenyans. They processed it and they elected William Samoei Ruto as the president of Kenya. Those who had doubts went to the Supreme Court. The Supreme Court unanimously confirmed that William Ruto won the election free and square. Do not take us backwards. Encourage people to move forward. This is what we want to do, and we want prayers so that Kenya can move forward and we can develop this country. And if you believe that you don't want to believe that Ruto is the president, it is your wish. But it's not the reality. The reality is that William Ruto is the president. Kwa hivyo usituzungushe na kusema you don't accept, you don't accept. Earlier, ulisema you don't accept President Moi's government. Next, there was cooperation. You said you don't accept Kibaki's government. There was a grand coalition. You said you don't accept Uhuru's government. There was a handshake. Now you're saying you don't want to accept Ruto, so tell us what you want.
Hii sarakasi, hii narrative inatakikana ikome, Wakenya waende mbele, tujenge taifa letu. I think that is the decision that is wise for all Kenyans.
Protect the rule of law, and he must ensure there is peace and stability in the Republic. Mr. President, you took an oath. President Moi handed over to President Kibaki a united, peaceful, stable nation. Kibaki handed over to Uhuru a peaceful, stable nation. Uhuru handed over to you, President Ruto, a peaceful and a stable nation. You must implement the oath you took in Kasarani.
Waziri, moving on to matters SHA, clearly you have given the necessary political leadership that was required in the Ministry of Health to move things forward. And it's good to have people in offices who do what they say. And speaking on behalf of all governors of Kenya as chair of council, you have my support, you have my assurance that we will work with you to ensure that SHA succeeds for the benefit of the average Kenyan.
Kuna watu ambao siku hizi wameamua kuvunja na kuharibu mali ya hii nchi, wakitaka kutumia nguvu kujiweka katika usukani ya hii nchi. Na tukikubali mambo hayo kama hayo kufanyika, hatuwezi kuendelea na hatuwezi kuungana vile tulivyoungana leo. Kwa hivyo tusiwahi kubali, tusishawishiwe, tusiende upande ya wale watu ambao wanataka kuharibu hii nchi.
Yesterday, I have seen a tweet from Eugene Wamalwa saying that the President of the Republic of Kenya have decided to register 3 million Somali refugees to steal elections. I want to tell him categorically, we are not a guest or refugees in this country. Any Somali who has an ID has a right to be here. He was born here and brought up here. And we have no apology to make at all.
Ayo wamama, tumekuja tuwachangie ili muweze kufanya biashara, kwa sababu hii timu hapa ni timu inaamini wamama wakiwezeshwa, Kenya nzima imewezeshwa. Vijana mpo? Kuna mtu anawadanganya muende maandamano, na hiyo maandamano anapanga kuvuruga naye serikali ya William Samoei Ruto. Tumekuja kumwambia sisi kama walaji wa samaki, watoto wa baba Raila Amolo Odinga, tumesema ukumbafu tutatoa. Tumesema utachoma nchi yetu. Na mnajua baba akisema kitu, baba ni mzima, ni mwaminifu na anapenda amani. Wangapi wanatoa salamu ya baba Raila Amolo Odinga? Sasa nyinyi jamii ya wafugaji, ule mtoto ni mtoto wenu. Sisi walaji wa samaki tutamlisha tu anone, lakini kuchunga serikali ni kazi yenu. Na hii serikali ya William Samoei Ruto ni serikali ya Wakenya wote. Kwa hivyo makabila yote tutaungana tuchunge hii serikali ya William Samoei Ruto. Lakini ule mtu mmoja na wake wachache akileta nyokonyoko tutamsukuma kule huko mwisho. Na mjue hakuna siku bahari na maji yake yote ikapanda mlima. Ni maji ndio ubomoa mlima, na maji imeisha bomoa mlima. Baba akasema Ruto ni mtoto wake, na akasema hii serikali lazima isimame imara. Wapi tutam ya William Samoei Ruto? Na.